Habari gani mwanafamilia wa Together Online, anakutana mkutano kwa zote ambazo kwa mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Juma Lokole pamoja na madada Zuchu. Juma Lokole, watu wanamwambia kwamba katika mtu ambao si wa kumwamini basi ni Juma Lokole. Juma Lokole ashawadanganya kwamba Zuchu ni mjamzito siku nyingi sana, lakini toka mwaka jana anawaambia kwamba Zuchu asivyo na mimba. Kuna kipindi ambacho Zuchu aliacha kuonekana kwenye mitandao ya kijamii. Lakini tukaanza kupata taarifa kutoka kwa kina Juma Lokole kwamba Zuchu asivyo haonekani kwa sababu ni mjamzito, lakini mpaka leo hii wanamuona Zuchu hana mimba wala nini. Wanamuuliza Juma Lokole, je, ile mimba ya Zuchu ambayo alikuwa anasema kwamba ni mjamzito ameshaitoa au namna gani vipi? Maana pia toka mwaka umeanza unasema kama Zuchu ni mjamzito mara si ni aje ni aje, lakini mbona hatuoni hiyo kitu, hiyo mimba haikui. Lakini bado Juma Lokole pia kuna watu wamemwambia kwamba Juma Lokole wewe ni mnafiki sana. Kipindi kile ambacho Diamond aliweza kuonekana akiwa ana kiss na Fantana, wewe ulikuwa kimbelembele sana kumsifia Diamond kwamba kapata mwanamke mwingine, mara Fantana ni mzuri, lakini pia Zuchu kamsahau, kamweka kando kabisa. Baada ya mambo yote yaliendelea, mara Zari kumjibu Diamond na kumwambia kwamba kila mtu aendelee na maisha yake. Zuchu tena akarudiana na Diamond tena, sasa hivi umerudi kwa Diamond na unamsifia Zuchu kweli kweli. Kwa hiyo nasema kwamba Juma Lokole ni miongoni mwa watu ambao ni wanafiki wa kiwango cha juu sana. Unafiki wake ni kiwango cha rami, yani ni mwongo, mnafiki, ni mtu ambaye si wa kumwamini. Kwa mashemeji ambao ni wapenzi wa Diamond, inatakiwa muwe makini sana na mtu kama Juma Lokole. Juma Lokole huwa anaenda na upepo. Akiona kuna mwanamke mzuri amepostiwa na Diamond, basi atasema huyu ndo mwanamke mzuri, hatutaki ngozi chafu. Akionekana mwanamke labda yule mkazingua, labda yule ambaye alikuwa amepostiwa, basi wanarudi tena na hama arudi kwa mwanamke mwingine. Sasa Juma Lokole ameweza kuposti picha ya Zuchu na kuja kusema kwamba mke wa Simba original, wewe ndo mke wa Simba original, achana na maneno ya watu, wewe ndo mke ya Simba, mke ya Diamond Platnumz, hakuna mwingine zaidi yako. Wasema huyu dem hanivutiagi akianza kuvaa haya manguo yenu ya special ya kwenda shughuli. Mimi napenda akipigaga staili zake zile, nampendaga kweli kweli. Wasema kwamba uongo huo, najua ulitaka kusema mke mwenza wa Fantana, ila umeona ulinde kibarua chako. Wasema kwamba so Fantana is from alibaba.com. Wasema mimba bado changa sana, mpaka sasa haijaonekana, au limekimbilia kwenye kalio, maana mimba hatuioni. Kila siku nasema Zuchu ana mimba, mara tujiandae kupata mtoto, mpaka leo hii hatuoni hiyo mimba. Juma Lokole mkwe ya nyokwe mke wa Simba wapi, anaforce mapenzi bana huyu, tuache kwanza, mtupumzishe. Wasema ni mpaka wanja ameniuzi sana kwa kweli, amemharibu msanii wangu. Lakini Kazuchu ni kazuri, alafu pia kanaonekana ni kapole sana. Mwacheni Zuchu, bado mtoto anakula ujana, hajaolewa na mtu. Kama ipo ipo tu na itakuja wakati wake ukifika, ila this time huyu bado ni mtoto mdogo na anakula ujana na watu wengine. Ni uongo, ndoa unafikiri ni mchezo? Hakuna kupinga. Wasi kwamba Juma Lokole, ulituambia Zuchu ni mjamzito, lakini mpaka leo hii hatujaona dalili yoyote ya Zuchu kuwa na mimba, kuwa mjamzito. Acheni uongo nyie watu wa Wasafi. Sasa muamini Juma Lokole. Juma Lokole na mambo yake. Yeye anakuambia umbea wake unamuingizia pesa na analisha familia, wananunua magari, vitu kama hivyo. Huyu anasema kwamba Juma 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 Juma, gume la kuhiji benda, ulituambia kwamba huyu mtoto ni mjamzito, mpaka leo hii mimba haionekani. Lakini wewe mwanaume huwa ni muongo kweli kweli. Juma kama kinyonga, kubadilika badilika rangi, ukiguswa tu hivi unabadilika. Mbona mke asa, kumbe mtoto sukari, mtoto sukari mad in Zanzibar. Msongo wa mawazo unaua jamani. Huyu mtoto akina kuelekea atakuja kukonda kwa sababu ya Diamond Platnumz. Ila duniani kuna watu wabaya jamani, sijawahi kuona. If she the one, what about me? Wasa kwamba nguo moja ikimtosa na posti mara 10. Akipendeza nguo moja atakuwa na posti mara kwa mara kuonyesha kwamba eti amependeza.
Mashallah, tumekubali kweli kweli. Juma utafika mbinguni umechoka sana. Wifi yetu toto la Kizanzibari, chombo ya Simba mzuri, alafu anampendeza kweli kweli. Kumbe kuna ndoa na hamsemi. Mimi sijapenda kwa kweli, mnakuwa wasiri sana jamani, sio vizuri. Wasema haya si tupo pale, tutaona kama hiyo ndoa itafanyika. Hapo kwenye original unatudanganya, huyo sio mwanamke wa Diamond hata siku moja. Ni kazuri kwa kweli, ila wamependezana basi tu. Mimi nawapenda wakiwa pamoja. Mungu awalinde na Mungu awaepushe na husda za walimwengu. Shoga yake Fantana maskini, Diamond mzee wa kumpiga matukio, atapiga matukio mpaka atakimbia tu. Wasema yani utafika huko mbinguni upo hoi. Baba Levo uko wapi siku hizi? Mbona upo kimya sana, huzungumzii Zuchu tena? Ila Mondi kaanza TZ kaenda South, Mondi kaanza TZ kaenda South, kaenda Kenya, kaenda Afrika ya Kati kwa Fantana, nao tena karudi TZ. Nyumbani ni nyumbani bana. Tunafurahi sana jamani ikiwa hivyo, kama Diamond ataamua kumuoa Zuchu, lakini sio leo. Sasa mimba imeendaga wapi jamani? Juma Lokole ulituambia ana mimba, lakini hiyo mimba haionekani, sijui imepotelea wapi. Sasa mke gani kenyewe hapa Mondi aliangusha kabisa kwa wote. She will be mwanamke pekee mbaya, na akizaa mtoto atakuwa mtoto mbaya pia jamani. Basi kwamba kumbe walifunga na ndoa. Nikisikia ndoa imefungwa nitatembea kwa miguu kutoka Arusha hadi Dar es Salaam. Mimi naamini Diamond hawezi kumuoa huyu mtoto, piga ua garagaza, hawezi, hawezi tena. Kwamba hawezi na hawezi tena kumuoa huyu mtoto. Mtasubiri sana, mtasubiri mno. Kwa hiyo manake Juma Lokole anaambiwa na huyu shabiki, utasubiri sana Diamond kumuoa huyu Zuchu. Sio leo wala kesho, utasubiri mno. Mambo bado, Diamond sio muoaji. Mwanaume kama Diamond kuoa kabisa sio leo. Kwa tuendelee kuvuta subira, huenda itatokea amuoe, lakini huyu shabiki anakwambia sio leo na wala haamini hicho kitu kama kinaweza kutokea. Sijui una maoni gani, weka comment hapo chini nao, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kabisa kutembea channel hii pendwa kabisa ya Together Online, basi nakuomba sasa kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata video zote sisi tunapita nazo kila wakati. Unagusa maandishi kwa subscribe, bado tukia makingo na mara moja, maana yake unakuwa kabisa kutani on notification kila unapopostia unakuwa mtu wa kwanza kujipatia taarifa zetu ambazo sisi tunapita nazo daily. Lakini baadaye endapo Mola akijali. Naitwa Kelly, Mr. Beto wako wa kila siku. See you once with me kwa info na updates za kutosha.